Mathare siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Mathare siku zote, siku zote, siku zote. Ah! Yellow, green and yellow, greatness will be yo. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Mathare, whoa. Tell them who you are. M A T H A R E. Mathare
Jecton, how are you?
I'm very fine.
We're out in outdoors doing something positive for the community.
Yeah,
This is something that is very synonymous with Mathare United and MYSA.
very true.
Can you briefly tell us why it's so much important for Mathare United and MYSA at large for us to have a presence in the community?
Yeah, I think when the founder, Mr. Bob Munro, started this organization, as you know, he was so much in touch with the community, and his background is environment. So, as you know, it's MYSA and community service. Even we carried that from MYSA and we brought it to Mathare United. As you know, so Mathare United players, 70% of their salary come from training, 30% come from community service, community work. And this is one of them. Community service means that we encourage these young boys or young men to go back to their community so that they can get in touch with the community. They do something to the community. Like, you know, today we are planting trees here at Mathare Depot Field. This is one of the pitch that this is where MYSA started. And some of the alumni of Mathare United Football Club started their soccer here. So this is a very, it was one of the best location or zone. We decided to come and start this project. This is our continuous project. We'll be doing it in our around 18 zones around Nairobi. This is just one of them. And we just want to tell the community that we are now back. As we had said initially, there was a time we just went out away from the community, but we are now back to the community. We'll get them involved in our activities. And now we also encourage our players to give back to the community. This is one of the ways they can do it. And you see, planting trees is synonymous. So we want our environment to be clean, and this is just a start.
Tell them who you are. M A T H A R E. Mathare United.
Orlando, ni aje?
Poa sana.
Leo tuko mtaa yako na tumekaa kwa shughuli ya kupanda miti. Tuongeleshe tu kidogo kuhusu like the feeling yenye iko ya kukuja kufanya kitu positive hivi kwa mtaa yenye imekulea na ikakufikisha hapa mahali uko.
Nimefeel very very valuable kwa part ya Mathare United family na kukam tena depo mahali nimeanzia career yangu, mahali nimecheza ball, mahali nimejifunzia ball, na tulikuwa watoi kama so nane hapa na kila mtu dream na goal yetu ilikuwa ni kuenda up Mathare United. So saa zile tulikuwa tunaenda kuwatch Mathare, hakuna mtu alikuwa ashaipiga hesabu ati team inaweza come tena hapa depo mahali sisi tuko. So ni feeling iko very fulfilling kwa roho na inanipatia more energy na more drive na desire ya kurepresent hii team. Pia mimi ni make sure venye ina give back kwa society, kutuchukua sisi kama wachezaji, at the same time kukam kuchunga depo, kupanda miti depo, kupatia depo life ingine kwa grao tumepata huku nje tunapata, inanipatia desire ya kufightia team more and more and more.
Unaweza semaje kuhusu tuseme kupanda miti na kusensitize watu that hii ni kitu inafaa tu ifanyike, si Mathare tu peke yake but ni kila mtu tu, ni shughuli ya kila mtu?
Nasema kwanza ilikuwa ni a very sad affair. Watu wengi sana walisuffer after floods, nikiwa mmoja wao. Mahali mimi nilikuwa naishi, nyumba yangu haingeweza kusustain hiyo maji, so nilihave kumove. Then later government ikakaa ika demolish nyumba zile ziko along the river. So hiyo part yote yenye iko hapo saa hizi watu wanatumia kufanya shughuli kama hizi za kupanda miti na kusustain hiyo area, kuipatia life in another way. So ni jukumu letu sisi wote kukuwa After disaster, kenye tunafanya, venye tuna bounce back, ni shughuli yetu sisi wote kama community, kama watu, as a people, ku make sure tumelearn na ile imefanyika na tunaleta countable measures za ku make sure hiyo kitu ita happen tena, na ile yenye tunafanya saizi ita sustain for a very long time.
Eski, ni aje?
Fiti.
Tuko area yako.
Of course tuko area yangu. Hapa ndio wimbi ya Mathare.
Inafeelaje kuku umekaa na Mathare hapa na kufanya kitu positive hivi yenye ina impact area yako yenye umegrow na umeishi?
I think first of all siwezi chukua for granted kwa venye Mathare imekama hapa, Mathare United FC, na nabambika sana. At least initiative kama hii at least itaonyesha us, kwa sababu ni kama tuna go back kwa basics zile Bob alikuwa anatufundishaga to make sure at least environment ni safi, tumepanda miti. So I think zile Bob alikuwa teach sana, tunataka isikuwa tujue alishatuacha atutuachilie environment yetu.
Hiyo nao ni kweli. Chiani aje?
Poa sana.
Umetukaribisha hii area na tumekuja kufanya shughuli ya kupanda miti. Juu we ni mtu wa hii area, importance ya hii kupanda mti inasaidiaje hii area yako ya kuzaliwa na
Hii area yangu first, mimi ndo nasimamia bola hapa hii grao. Hii miti kupandwa hii mtaa inatusaidia sana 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 pande ya kivuli na pande pia ya fence inatusaidia sana, na pia ni muhimu sana kwetu kwa environment yetu ya hii mtaa kuongezeka kwa miti. Alafu tunashukuru sana Mathare United kukamu, itakuwa poa sana pia kwa upcoming watu wetu, vile wataona ile kitu wana Mathare United wanadu, watakuwa pia na morale kama pia na vitu zingine next poa. Nasema ni asante sana Mathare United kufika hii mtaa. Yeah.
Coach, naona you know what it is you're doing.
Yeah, I think at some point when I finished my secondary school, at some point I was working as taking care of seedlings. That is back then at Ruiru. And I think we are focusing so much on seedlings to go and donate to the schools. That was under UNEP Foundation. And I think that was my starting point when I finished my secondary school. Yeah.
The importance of the activity we are doing. Now we are here. It's not just planting trees, but it's also doing something together as a team, something positive to impact the community. Briefly, can you just describe the importance of what we are doing?
You see, in most cases, you find in our society that we like complaining so much. And I think, like for instance, this one, I can maybe try and connect or relate this, what we are doing, with the team that the Premier League teams that had an opportunity to go and do their preseason at Uganda, some Tanzania, some had a camp at Kajiado. And I think as we were somehow unfortunate, we didn't get that opportunity, despite the opportunity having planned for it. But also, it's not time to sit down and cry. There is always something that you can do to make sure that your boys are bonding. Like now, we are getting something out of this because we are working on our environment. At the same time, we are bonding with our players. So it is something that always, there are so many ways you can always make sure that you achieve what you want to achieve. Because I didn't get the opportunity then, but I have the opportunity now. And in fact, I have an opportunity also to make sure that we have a better environment tomorrow. Yeah, because each and every time, a lot of money is being spent with the issue of environmental programs. The president is always saying, oh, we need to plant trees. So here we are, like for instance, today we've planted trees, and I think it will be better because after planting, we'll have to make follow-up of this. So also it gives us some responsibility, and that is a responsibility that we need to the players. So if they can be in a position to take care of this tree until it grows, then it means in the field of play, they will also be responsible players.